Ushiriki wetu kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwenye hichi kikao cha majaji wakuu wa nchi za Kusini na Mashariki mwa Afrika. Kwanza sisi kama Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ni mdau mkubwa wa mahakama. Ni mdau wa mahakama katika eneo la haki jinai. Na mtakumbuka kwa hapa Tanzania kwenye nchi yetu na kitu tunaita Criminal Justice Forum ambayo inakutanisha mahakama na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka na wadau wengine katika muhimili au mnyororo mzima wa haki jinai. Kwa sasa inapokuja kwenye hili jukwaa la hawa majaji, tunakuwa na kitu kimoja. Tunapata uzoefu wa kutoka katika nchi nyingine katika swala zima la haki jinai, kwamba tunajua Tanzania tunafanya nini, lakini kupitia hawa majaji kutoka nchi mbalimbali ambazo ni za kusini na mashariki mwa Afrika, tunaelewa wenzetu katika eneo hili kama mahakama wanafanya nini, na kwa sababu ni wao ndo tunasema ni kama jabali la haki, kwa wanatupa uzoefu wao, kwa sababu sisi ni waendesha mashtaka, tunapata kule ni nini kinachofanyika. Kwa uzoefu ule sisi kama taasisi ya mashtaka tunajua sasa tujiboreshe katika eneo gani. Kwa vile wanatupa, sababu hawajaja na watu wengine, wameandamana na wadau wengine. Kwa kupitia hilo tunajifunza kitu cha kuboresha utendaji wetu kama taasisi ya haki jinai. Hilo ndio kubwa ambalo tumelipata na kujifunza kutoka kwao.
Naitwa Abdalla Chavula, ni mkuu wa mashtaka mkoa wa Arusha. Pata bahati mwaka huu katika mkoa wetu kumefanyika mkutano mkubwa, mkutano wa jukwaa la majaji wa nchi za kusini mwa bara la Afrika, kwa maana ya kwamba nchi za SADC pamoja na zile nchi za mashariki, maana ya kwamba za East African Community. Mkutano huu ambao unafanyika katika hoteli ya Mount Meru, kauli mbiu hasa katika mkutano huu ni matumizi ya teknolojia ya kisasa ili kuongeza ufanisi katika utoaji haki. Na tupaswa kufahamu kwamba kumekuwa na mabadiliko ya kasi sana ya teknolojia, na teknolojia imekuwa ni sehemu ya maisha yetu, imekuwa ni utamaduni, imekuwa ni desturi. Kwa ni lazima tutoke kule tulipokuwepo, kule kwenye asili ambayo kila kitu tulikuwa tunafanya manually. Sasa tuingie kwenye mifumo ya kiteknolojia. Mambo yamebadilika, na teknolojia inapokuwepo basi na mambo yanaenda kwa haraka zaidi. Kwa hiyo dunia ya sasa, dunia imekuwa ni kijiji. Ukiangalia tuna hizi blocks hizi, tuna East African Community, tuna SADC, na lengo kubwa la hizi blocks ukiachana na mashirikiano katika nyanja ya kisiasa, lakini vile vile kuna mashirikiano katika nyanja za kiuchumi. Na tunapokuwa tunashirikiana kwenye nyanja za kiuchumi, maana yake tunaondoa zile trade barriers. Kwa hiyo kunakuwa hakuna vikwazo. Kwa kama kunakuwa hakuna vikwazo, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba sasa mtiririko wa biashara, flow ile ya biashara inakuwa imeongezeka, na biashara inapokuwa kubwa, basi hata na migogoro nayo huongezeka. Kwa kama migogoro inaongezeka na biashara ishakuwa ya kimataifa, basi ni lazima tubadilike, tutoke kule tulipokuwa na tuingie sasa huku kwenye science na teknolojia. Kwa hata utendaji kazi wetu lazima ubadilike. Badala ya kutegemea ile tulikuwa tunafanya zamani kwenda kwa makaratasi, kuandika kwa makaratasi, inabidi tubadilike. Imefika wakati sasa hivi mgogoro umefunguliwa Tanzania, shahidi yuko Johannesburg, shahidi ama mawakili ama wawakilishi wa wale wenye mgogoro, mmoja yuko Switzerland, mwingine yuko Dar es Salaam, mahakama iko Arusha. Hakuna haja asiye kuitana tukutane. Basi kwa kutumia teknolojia, kama tukiitumia vizuri teknolojia hii ya kisasa, kila mmoja anaweza akawa sehemu yake na basi mambo yakaenda kwa haraka. Kwa hiyo ni muhimu sana, na nafikiri Kikao hiki na haya maudhui ya kikao hiki yamekuja katika wakati sahihi, wakati mwafaka. Kwa hiyo nisisitize tu, tusisite, tusiogope kutumia teknolojia. NPS tuna mfumo wetu, inabidi tutumie mfumo wetu, tusiuogope. Tutumie mfumo wetu. Changamoto tutakazozikuta kwenye mfumo wetu wa case management basi tuzitatue, lakini tusiogope kutumia mfumo, tusirudi nyuma kutumia mfumo, kwa sababu tukirudi nyuma wenzetu watatuacha. Kwa lazima tuende na wakati, wakati unatembea na sisi lazima tutembee. Teknolojia ni lazima tuitumie, hakuna namna.